Mzee, si kuna time nilikwambia utoke hapa.
Ha? Aha.
Unaona vile umefanya pale?
Eh.
Unaona hiyo uchafu yote hapa ni town katikati, hapa ni capital city bana. Wewe unaona iko sawa?
Haiko sawa.
Sikatai mzee, wewe unatafuta, wewe ni mzee wetu. Hata hii mahindi itakupromote hapa yote hawa watu wakule. Hii ni ngapi?
Hiyo ni 40.
Wewe Rasta. Shika, wewe ndio ulikuwa unaiona. Hiyo unaweza kula?
Wanaekanga zile majacket hapo.
Kuna chakula amekuja akaniambia hapa.
Hii ni ngapi?
Hii ni mbao.
Shika, uko na meno? Nani anataka mahindi? Patie ule. Hii ni ngapi?
Hii watu wanaweka wanaunda tu town.
Hiyo ni mbao pia.
Eh. Haya, kii imekauka mzee.
Ndio nakuja hapa.
Ha? Angalia zile majacket ziko pale, hizo matakataka ya
Eh, sasa mimi
Ni pesa ngapi mzee?
hawa.
Hebu kuja nikuonyeshe hapa.
sasa hapo kuna 40, kuna mbao mbili.
Hapa ni town katikati. Unaona hapa ni Uhuru Park, hapa ni Ministry of Agriculture.
Bana. Bana.
Hii ni nini? Kuja hapa mzee. Hii ni nini?
Aha.
Hii ni nini? Hii ni nini?
Aha. Ni uchafu.
Unaona iko sawa?
Ah.
Eh? Unaona iko sawa?
Haiko sawa.
Ile ni nini pale?
Ni uchafu.
Unaona iko sawa?
Haiko sawa.
Kuja hapa. Hii ni nini? Hii iko sawa?
Haiko sawa.
Hii ni nini?
Haiko sawa.
Hii ni nini? Wewe ndugu. Umekamata vitu yako? Msi imeisha? Umetumia msi ama umetumia nini? Unafanya Ghetto Radio FM? Unajua watangazaji hatuwashikangi. Wewe mtangazaji? Hii ni ya Ghetto FM.
Angalia huko wanaleta huko.
Ulikuwa unafanya nao kazi ikaisha.
Ilikuwa tu
Eh?
nikutulia.
Sawa, chukua hii mzigo yako utoke hapa. Na sasa anza kuokota ile uchafu kutoka huko chini ulete hapa. Okota ile makaratasi yote nyingine umeleta hapa. Anza kuokota hizo hivyo. Wewe ndugu. Nazungumza unanisikia ama unaniangalia tena?
Sawa.
Anza kuokota zile kutoka huko chini ulete hapa hiyo uchafu. Fanya hivyo. Sauti ya mtaa Ghetto FM. Halo?
Sema ni kumbe uko na meno.
Tena? Nakaa kwa ofisi yangu. Nataka kwa ofisi mtu anakaa aje? Kwa ofisi ya serikali kwa ofisi. Anakaa reception hapo mchatie simu basi. Kwa structures kando ya barabara. Eh? Ngoja kwanza irodi. Mzee.
Halo.
Unaona hii? Hiyo unaona hii? Hiyo iruhusiwi. Leo sasa utahama hapa. Nataka uhame.
Na nikisafisha?
Sasa tukisafisha, last time nilikwambia aje mzee?
Najua si mimi nimechafua lakini.
Last time nilikwambia aje wakati nilikuja hapa? Nilikwambia usikuwa hapa mzee. Si ati I'm being fair unfair to you. Hii ni capital city. Mkiangalia hapo huyu mzee, last time nilikuja nikamuongelesha nikamwambia asichafue hapa na nikamwambia kama anafanya biashara afanye kwa ile njia ambayo inafaa. Lakini kwa sasa vile ameweka hapa imewekwa imekuwa ni kama dump site. Uchafu iko kila mahali. Pale ni anapikia. Mzee, anza kuokota uchafu yako kuanzia huko juu. Anza kuokota ile uchafu na utoe hii vitu yako hapa leo. Wewe toa hiyo vitu yote hapa. Sasa wewe ndio uko hapa. Mzee, nakwambia hivi kwa heshima.
Nimesikia.
Nairobi yote tutafukuza watu wenye wakanda kwa barabara wakifanya hivi vitu kama hii. Anza kuokota ile huko. Mzee, anza kuokota ile uchafu iko huko ya manguo. Rasta hapa ndio ulikuwa unakula?
Hapa ndio nilikuwa na
Eh? Sawa, unasimama nini? Wewe jamaa, unavuta sigara tena hapa? Unajua hiyo ni hatia. Zima hiyo sigara. Zima hiyo sigara. Huwezi kuvutia sigara ukiwa hapa. Wewe Jared yako wapi atuwekee mtu nini? Hapo sawa, hapo rada safi. Watu wanachafua hapa kando ya barabara bana. Jared.
Ndio ule kwa gari.
Wewe mzee.
Jared ako wapi?
Okota ile uchafu utoke hapa. Okota na utoke hapa na usionekana hapa.
Toa hizo vitu boss. Toa sahi sahi. Simama juu bwana. Toa hizi machupa zako hapa hizi.
Wewe, anza kuokota ile uchafu iko huko.
Toa hizi machupa hizi ni zako. Si wewe ndio umekuwa umelala hapa.
Jared, hebu kuja na pingu mweke huyu mtu aweke pingu.
Toa hizi vitu, hakuna kitu shiko hapa. Toa hizi vitu zote tu.
Okota hiyo uchafu yote ni hivi hapa.
Toa hizi zote weka hapo.
Okota. Mwezi kuwa mnachafua Nairobi halafu mnasema ni kuchafu.
Toa hizi machupa zote hizi.
We, okota hiyo uchafu mweke pamoja pale. Mweke pale.
Hapa.
Hadi hizi, unaona hizi?
Hii yote hii. Weka yote pamoja.
Mimi niko tu pale nitakumonitor.
Kuanzia kesho asionekane hapa. Actually mpatie mahali huko, mahali wale wakazi wengine wako. Mzee, huyu atakupatia mahali wakazi wengine wamepangwa huko ndani, uchomee mahindi hapo.
Eh, hizi vitu zote hapa.
Sasa lakini sasa toa hii uchafu na kesho nikikupata hapa usiende, chukua namba yake.
Si unanijua mimi niko pale.
Tapata. Najua ako pale.
Unajua mahali yako? Uende mahali wakazi wengine wako kama wewe. Niaje? Ile operation nataka kuanza sasa ni ya kukilia illegal dumping sites zenye ziko kando ya barabara kutokana na hawkers, kutokana na street families wale ambao wanachafua kando ya barabara wakisema kwamba hiyo ndio makao yao. Tutawatoa hapo. Na ukiangalia Ngong Road kunao, Jogoo Road kunao, Waiyaki Way kunao, Mombasa Road kunao. Nataka niambie hao street families kwamba makao ya street families ya county tuko nayo. Kila mmoja mwenye ako homeless anaweza enda kae kwa makao ya county ya Nairobi. Wale ambao mnakaa kando ya barabara mmeweka structures, hamtaki kwenda mlishwe na serikali, mchungwe na serikali, tutawatoa hapo cha nguvu na tukitumia sheria. Na wale ambao wanapikia kando ya barabara kwamba mnatafuta mwende kwa masoko, tuko na masoko ya kutosha. Kama ni Ngong Road waende Kalindini Market, kama ni Jogoo Road na Mombasa Road waende Kangundo Market, Westlands warudi waingie Westlands Market hapo Waiyaki Way, kwa sababu watu wamechafua kwenda
Rada safi
hawataki kwenda. Unajua nini?
Rada safi.
Tuko na makao ya street family. Hao street family hawataki kwenda kukaa hapo. Sasa si ni kuwafukuza tu town. Tuko na makao masoko ya wachuuzi, lakini hawataki kuuzia hapo, wanataka kuja kuuzia kwa barabara.
Kama Isili.
Kama huyu mzee niliongea na yeye, nikamwambia asikae hapa kwa barabara, hata aende pale Green Park ndani mahali wakazi wengine wako, na yeye asimame hapa. Lakini afanye nini? Hataki. Ana insist auzie kwa barabara, uchafu yote amemwaga hapa. Hapa ni town bana.
Sana.
Hii ni capital city. Investors wakikuja anapatana, kitu ya kwanza ni mahindi anapatana nao kando ya barabara. Alafu anapatana na nyumba ya huyu jamaa huyu kando ya barabara, nyumba ambayo ni uchafu.
Sasa hapo sawa.
Sasa si lazima tuwatoe wote ndio tuoshe, ndio Nairobi ionekane ni mji. Eh?
Kuna hata watoto wengine wadogo hapa nyumba hapa.
Mliona Senator Cherargei anasema kwamba Nairobi iko na kando ya barabara uchafu uchafu. Uchafu ya kwanza ni hii ya Kitui. Senator wa Kitui tumempatia mtu wake, tumemwoshea.
Ngare.
Uchafu ingine ni ya Senator Onyonka, ndio hii. Ilikuwa pale Jogoo Road ameweka illegal structure, tumemjengea, yani tumemtafutia mpaka gari.
Sawa mzae.
So naomba pia maseneta kabla waanze kusema kwamba tufanye kazi, watumie hiyo platform kuambia watu maseneta wenzao waende Nairobi yote kwa mabarabara, watoe watu wao wapeleke nyumbani ama wajenge ama watafutie kazi, kwa sababu viongozi wanafaa kutafuta suluhu, si kwenda kuanza kusomea watu kwamba hamfanyi kazi. Eh? Ikiwa viongozi ndio wanalia, nani sasa atasaidia Wakenya?
Sana.
Ikiwa seneta ndiye analia na yeye ndiye anafaa kutengeneza sheria pia wasaidie Wakenya, nani asaidie mwingine?
Una.
So ingekuwa vyema hao maseneta watafute suluhu, kila seneta apite kando ya barabara akiokota watu wake akiwasaidia. Eh? Kwa sababu walikuja Nairobi kutafuta ikashindikana. Kama ni aje? Na kila seneta akifanya hivyo Nairobi itakuwa safi.
Hiyo baba.
Yeah. Unajua lazima tuambiane ukweli.
Rada safi.
Na ile maini, oye huyo mzee ako wapi apewe pesa yake ile aseme tume nini? Oye Jared, patie huyo mzee so moja hata kama tumekula 50 bob. Pe so moja apate na ya kubeba mzigo yake. Atoke hapa.
Hapa chini ya Super Highway, hapa chini hapa opposite railways. Tena watoto wadogo hivi, nimeona hata mtoto mdogo anaolewa pale.
Watoto wadogo.
Hata hajatoa kifua anawekwa hapa na mkono, ameanza kuishi hapa.
Si machokora siku hizi wana
Tembelea hapo mzae pia usaidie bana. Wengine hata ni shida.
hapo chini ya nini wana nini?
Hapa tu kwa hii mlima ukipanda tu hii side nyingine hapa.
Wamewania hapo chini ya flyover.
Wanaishi hapo bana. Wanadanganya watu, unaona mtoto mdogo pale unafikiria unaenda kumsaidia, ukiingia hapo ni mapiso na ndio.
Unajua ile shida iko pale. Hao watu sisi ndio tumewaleta town.
Hata wamejenga manyumba hapo za makaratasi.
Unajua tumewaleta aje?
Mtoto wadogo sana.
Unaona street family unamhurumia, unampea pesa. Huyo street family usimpe pesa. Ni heri hata umpatie chakula basi akule, na akikosa pesa ya mafuta ya ndege atarudi kwao.
Toa hiyo mahindi kwa moto hapa. Toa hiyo mahindi kwa moto hapa. Toa kila bebe hao.
Lakini kwa sababu tumezoea kuwapatia pesa, Sisi ndio tumeharibu
Eheria hau.
Basi
Nairobi.
Wanapewaga pesa waendi. Kuna watu wanawapeaga do,
ukimpea kazi ajitafutie yeye
Si ati
wanaambiwa enda home,
mwenyewe.
unajua nini?
wanaimanga wanabaki.
Usimpatie hiyo pesa cash. Kama unataka kumsaidia mpeleke kwa bus station, lipa matatu.
Basi enda nyumbani.
Mwambie ingia ndani uende nyumbani. Lakini ukienda wakati wake ikifika mwingine ataingia, mtasema Ruto alikuwa mzuri.
Basi wanga hivi.
Si inakuanga hivyo? Unajua ile kitu inakuanga na sisi ni expectations. Tuko na high expectations. But pia shida ambayo tuko nayo imeletwa na sisi wananchi. Mkisema kwamba serikali ni corrupt, watu wako corrupt ni wananchi, si serikali. Sawa sawa. Na mkisema kwamba Arsenal ilishindwa, hata mimi ni mtu wa Arsenal, tulishinda.
Eh. Oe, hapo sawa mzai. Endelea huko chini pia usikie hawa watu.
Mkubwa, endelea tu hivyo hivyo.
Hawa watu hii hata hawana habari.
Hao nitawatembelea.
Eh, bana, wanaweza tumika vibaya.
Ukuje kwa ofisi. City Hall Annex third floor.
Sawa sawa Mosiria.
Wewe Rasta, ingia kwa gari tukupeleke ukule. Sasa asante.
Mheshimiwa Mwenye.
Yes. Kwa wale ambao mnanitizama, asante.
Pongezi, uliniletea kazi nzuri Kibera. Tulikuwa tunafanya mambo ya garbage collection, community cleaner. Ulinifanyia kazi nzuri sana.
Asante sana.
Ulitumana lori, ukatuma vijana wa Green Army na ukatuma mpaka wale wa Climate Works.
Na sasa mulifanya kazi mzuri Kibra, ni kusafi hapo.
Ulifanya kazi nzuri sana. Kibra ni kusafi na tunataka hiyo program iendelee.
Sasa tashirikiana na nyinyi.
So kama unaweza kutusupport tafadhali mheshimiwa, nilikupigia simu mara moja hivi ukashika saa 3 ya usiku.
Yeah.
Pongezi kwa kazi mzuri. Kama unaweza tusaidia zaidi, hata hao vijana wa bodaboda wako hapa, niko na chairman hapa na mimi ni secretary wa Nairobi County.
Asante sana.
Tafadhali tusaidiane kusaidia hao vijana wa boda.
Sasa.
Tunaona kazi mzuri yenye unafanya kwa mitandao.
Sasa tutakaa chini, mtakuja kwa ofisi tuangalie vile tunaweza partner.
Yeah. Sawa.